Karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Washikadau wa sekta ya elimu na wazazi katika kaunti ya Kiambu wametoa wito kwa Wizara ya Elimu kutoa mgao wa fedha za shule mapema ifikapo mwaka ujao ili kuweza kupunguza gharama kwa wazazi. Wazazi hao wamelalamika kuwa wanahofia kuachiwa gharama zote za watoto ambao wanaingia gredi ya 10, ambapo wanafunzi hao watakuwa wanajiunga na sekondari ya ngazi ya juu.
We have seen previously that the capitation has not been there, and especially the third term, and even the other terms, the money that was allocated to every student was not able to be given. So even the principals, they are worried. As they are going to receive the grade 10, they are worried because they don't have money, and even they are wavering, asking themselves how they are going to manage the grade 10. So it is my appeal to the government of Kenya that they will be able to do all means that they can make sure that the capitation is there, and then we shall have a smooth running of the grade 10 as they enter to senior school.
Tunaomba like they will equip each school according to what they are going to be handling in that school. So the laboratories should be there. Kusikuwe na mwanafunzi ana feel like they are not being given enough, because hiyo ndo kitu CBC imekuwa challenging. Mwanafunzi wa private school na government schools kulikuwa na different privileges. So we are hoping that in high school wata bridge hiyo gap, kila mtu akuwe equal so that all of them are able to achieve what they want to achieve in future.
Naam, na tukiachana na hayo.